Mtazamaji, mwelekezi ananiarifu kwamba asilimia inayofaa kutozwa ni 1.5. Taarifa iliyosoma awali ambayo mahakama imesitisha utekelezaji wake, asilimia ni 1.5. Tukiingia katika mizani ya haki ni kuwa Mahakama Kuu katika kaunti ya Malindi imemwagiza kamishna mkuu wa magereza nchini kuhakikisha kuwa wafungwa waliohukumiwa kati ya Disemba tarehe 8 mwaka 2014 na Disemba tarehe 15 mwaka 2015 na bado wanatumikia kifungo wameachiliwa huru. Jaji wa Mahakama Kuu katika kaunti hiyo Weldon Korir amesema kuwa kuna wafungwa ambao walihukumiwa kabla ya sheria kusamehewa kupitishwa na hadi sasa hawajapata haki kote nchini. Mwanahabari wetu Kate Silale anatuarifu zaidi.
Huenda wafungwa ambao walihukumiwa kati ya Disemba 8 mwaka 2014 na Disemba 15 mwaka 2015 na wangali wanatumikia hukumu kuachiliwa huru. Hii ni baada ya mahakama ya juu kaunti ya Malindi kumwelekeza kamishna mkuu wa magereza nchini kuhakikisha kuwa wafungwa wote hao wanasamehewa. Jaji wa mahakama ya juu kaunti hiyo Weldon Korir amewaruhusu watu wawili ambao walikuwa wameomba koti kuwapa ruhusa ya kusamehewa na kumwamuru kamishna mkuu wa magereza kuhakikisha kuwa wafungwa wengine wote wanaohusika na matukio kama hayo kupokea msamaha na kuachiliwa huru. Adson Ochola, mmoja wa wafungwa, alikuwa ameelekea mahakamani akitaka kuzingatiwa kupata msamaha. Katika ombi lake, Ochola alikuwa ameitaka mahakama kuelekeza kuwa alikuwa na haki ya kufaidika na msamaha huo. Hata hivyo, mhojiwa ambaye aliwakilishwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma alikuwa ametoa pingamizi la awali kwa madai kwamba mahakama haina mamlaka ya kuhukumu na kuamua swala la kuachiliwa kwa wafungwa nchini. Kate Silale, KUTV.